Yake Elie Mpanzu huyo.
Mchezaji sasa hivi kwa yule ambaye pengine tumemwacha kidogo, mchezaji amerudi, mchezaji mkataba wake sasa ulishamalizika pale, ni free agent. Lakini ukisikiliza hapo amefaili kule majaribio, lakini nimeshangaa, nilikuwa najiuliza kitu kimoja.
Amefeli pia majaribio.
Na neno kufeli sio dhambi, Juma, taja tu kama lilivyo kwamba amefeli majaribio.
Ndio.
Amefeli majaribio.
Si dhambi.
Lakini mimi nilikuwa najiuliza kitu kimoja, kakake ukimsikiliza ni kama kuna matarajio walikuwa nayo ya malipo, na hasa mchezaji akitoka Afrika kwenda kule, na wenzetu wanaonekana pesa ukitoka huku kwenye nchi kama Kongo huwezi kupata pesa kubwa kutokana na aidha kiwango, sijui ni kiwango, sijui ni level ya
Ya kiwango walishindwa kukubaliana hapo kwenye kiwango, kwamba kiwango kinaonekana walichokuwa wanataka kuwapa kama mchezaji aliyetoka Afrika Kongo ni kidogo ukilinganisha na kile ambacho unajua unatoka huku una matarajio pia unakuwa uko nayo na wewe kwamba walau hapa. Lakini mimi niona hata kwenye hata timu iliyokuwa inamtaka Mzize ya Denmark wana muda, yani wamevigawanyisha vile viwango mpaka ukifikia wakati fulani ndio unapata pesa nyingi.
Yeah. Ndio unapata ya kweli.
Kuna moja ya wakala wa Genki Afrika ambaye aliwahi kuja hapa Tanzania, kitu ambacho amenipenyezea pia kwenye vipimo vya umri, inaonekana mwamba umri wake umesogea, lakini huku unasoma 20
Ya afya. Umesogea. Well,
Ya kusogea amefika 30 kwamba ameongeza miaka 10.
ni miongoni. Sasa hajaweka wazi kwamba ni miaka 25 ama mingapi, lakini kwenye eneo la umri changamoto kwelikweli hapo. Na
ukimtazama kijana vitu anavyofanya uwanjani ni vitu vya mtu mwenye umri mkubwa. Yaani akiwa na umri mdogo and then anafanya vile, tunasema ni genius. Ni genius kweli kweli, kwa sababu amekwenda KRC Genk kwenye trial amescore magoli 3.
Genius kweli kweli.
Umeona, yani ni moja kati ya wachezaji ambao wana confidence kubwa, lakini kwenye 1v1 ni moto wa kuotea mbali. Sasa unajua Mpanzu na Simba walishakubaliana hadi mshahara $10,000 kwa mwezi.
Yeah.
Lakini kama unavyomsikia kaka yake, Simba walidelay kukamilisha hili dili. Kijana alikuwa tayari kuja Simba, lakini Simba walichelewa. Ndio maana issue yake ya kwenda KRC Genk ikafanikiwa. Kwa hiyo tatizo sio la Mpanzu, tatizo ni la Simba wao wenyewe. Lakini ukweli ni kwamba Simba wamepoteza mali. Wamepoteza mali na ni miongoni mwa wachezaji ambao wangeweza kuwapeleka next level. Lakini habari tulizokuwa nazo mwanzoni tukawa tunaambiwa bado ana mkataba sio na klabu yake, sio ya Maniema. Achana na Vita. Vita tulikuwa tunaambiwa amecheza kwa mkopo kule. Sio anataka dola 250,000. Ukweli ni kwamba kijana ni free agent, hana mkataba. Sasa nisichojua kama Simba sasa hivi wanaweza kuingilia maybe kuzungumza naye, kwa sababu umemsikia kaka yake anazungumza kwamba kama Simba watakuwa na mhitaji au timu yote ya Tanzania wanaweza wakafanya mazungumzo na inawezekana akaja kucheza Tanzania. Kwa hiyo sijajua hapa kwa mchezaji ambaye kama ni free agent anaweza akasajiliwa na kaitumikia timu kwa huu muda, kwa sababu tayari dirisha limefungwa la usajili.
Ya, dirisha limefungwa.
Lakini ukiwasikia
Na mimi nataka tunyokeze hapo hapo zungumza Hans.
no.
Unajua tatizo jingine kubwa la wachezaji wa Kikongo wanakuwa na umiliki wa mtu pia.
Yeah.
Ile third party ownership.
Yes, ndio shida.
Wasimamizi wengi sana.
Yeah, yani kwa mfano kama hivyo unamsikia Meneama yuko, sijui ndio Manyema sio naita.
Yeah. Yeah.
Ukitoka akienda Vita, maana yake huko anamilikiwa na hii klabu na Vita amekwenda kwa mkopo. Lakini aliyempeleka hapo Manyema sio Meneama panapoitwa ni mtu naye ana mkataba naye.
Kina Papida hao.
Hapo ndo shida inapoanza kwa wachezaji wa Kikongo.
Aliyemtoa Maniema kumpeleka Vita, kwa sababu alikuwa anamilikiwa na Maniema.
Yes. Lakini wakati anakwenda Manyema hapo aliletwa na mtu. Huyo ndo amebaki nyuma, ndo mwenye mchezaji huyo. Unanielewa?
Na lazima apate chake.
Yaani wananyewe wanasema si ng'ombe wake. Huyo ndo mwenye ng'ombe sasa huyo. Sawa. Alafu ukimtoa hapa umpeleke Vita kwa mkopo, Manyema wanamiliki, lakini mwenye ng'ombe wake bado naye anaye.
Yeah.
Hapo ndo wachezaji wa Kikongo ndo watakuletea wewe Simba hapa, mkishindwa kununua watakwambia tutakupa kwa mkopo.
Yeah.
Mkopo wa pesa unaendana na pesa. Mikopo unajua watu wanaweza wasijue. Mikopo iko mingi tu. Mkopo unaweza kuwa free ukalipa tu mshahara, lakini mkopo unaendana na pesa pia. Yaani unalipa pesa lakini bado mchezaji yuko kwa mkopo. Tukiuza wewe utapata pasenti tu ya pesa. Tunakubaliana kama bado tukishamuuza huyu Utatupa hii hela sasa hivi, lakini tukimuuza baadaye wewe asilimia zako ni 30 au 25, tunakubaliana na mwenye ng'ombe huko labda anachukua asilimia fulani, Manyema hivyo. Ndio wachezaji wa Kongo, kuna complication ipo hapo katikati. Lakini mi sikubaliani kama umri umekuwa tatizo sana. Kwa sababu gani? Inawezekana yes, amepunguza miaka 4 let's say. Sio na miaka 24 nje ya 20.
Yeah.
Unajua wanatujua sisi wazungu sasa hivi. Wanatujua. Hata sisi wenyewe wa Afrika tunajuana level ya Afrika Kaskazini kule kwa Waarabu. Wanajua sisi tukitoka huku umri wetu tunapunguza. Nilikuwa nafuatilia
Atakuwa na 26, sasa hivi na 22.
26. Nilikuwa nafuatilia dili la Mzize pia.
Yeah.
Aliyekuwa analitaka hilo dili ni kocha. Sawa, anataka mpaka kesho kocha.
Lula.
Roland.
No.
Sawa. Lakini katika information zilizowahi kumfikia mezani ni kwamba bana kuna issue ya umri hapa. Yeye akasema wala sio shida. Mimi nimekuwa Mamelodi na kulikuwa na issue ya umri pia. Lakini tukiwa tunajua kwamba huyu umri wake anaosema ni huu na probably kuna miaka mitatu minne imepunguzwa, sisi tunafanya naye project ya miaka miwili tu.
No.
Miwili au mitatu, na sisi tunamuuza, tunakuwa tumemaliza. Kwa kumbe hata Afrika Kaskazini wanatujua, huku kusini mwa jangwa la Sahara tuna tabia hizo.
Yeah.
Na wazungu pia wanatujua kwamba bana, unapomchukua huyu mtu tena anatoka Kongo huyu, unajua Kongomani kama wa Nigeria fulani hivi na wenyewe wanasifika dunia nzima. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba huyu atakuwa amepunguza umri. Sasa kama tunamtaka kwa maana ya kumuuza, wanaanza kukupigia hesabu. Ana miaka mingapi? 20. Watatafuta miaka yako ya kweli. Sasa ukienda na 22 ndio wanaanza kusema anaweza kuwa na 26 huyu.
Na unakumbuka chanzo Jemedari, unakumbuka chanzo cha Chancel Mbemba kuachana na Porto?
Tukikaa naye miaka miwili ya. Yeah.
Ilikuwa ni issue ya umri pia.
Umri.
Umri.
Walibaini kwamba Chancel Mbemba alidanganya umri.
Umri tu. Alidanganya umri.
Na yule
Na Jeff.
Na ndo nahodha unajua wa timu ya taifa ya Kongo ambaye ndo alama sasa hivi.
alikamatwa vizuri kwa sababu wakati anahama wakaja waka detect passport yake ya zamani ambayo ilikuwa inaonyesha, kuna moja inaonyesha kazaliwa mwaka 90, nyingine inaonyesha kazaliwa 87.
Na kama watu hawajui, tuliwahi kufuzu sisi kama nchi mashindano
Mwaka 2004 ilikuwa under 17 AFCON.
ya under 17 AFCON. Na kilichotuondoa ni tatizo la Nurdin Bakari tu, kuwa na passport mbili ambazo zilikuwa na umri tofauti.
Yeah.
Ile iliyokuwa anatumia Simba, ambapo sasa Simba walimsajili kwenye mashindano ya kimataifa.
Lakini ni
Lakini aliyokuwa anatumia, was it Fati au TFF ilikuwa?
FAT.
Fati ilikuwa ni tofauti.
Yani inaonekana kwenye dili ya kuzungumza ilibidi Simba na Fati waongee.
No, na nitoe experience.
No.
By then ukienda pale national team za vijana, wewe utakuwa passport utakoendea sasa hivi, utakavyoitwa tena ujue ile uliokuwa nayo wakati ule haipo. Utapewa mpya ya umri mpya ili ukacheze uwakilishe nchi.
Mimi kwa taarifa ambazo pia ninazo na nimeambiwa na kaka yake mwenyewe, wiki hii anakuja Tanzania, anatua Tanzania.
Okay.
Anakuja Young Africa.
Nani?
Sijajua kaka yake na Mpanzu anakuja Tanzania.
Mpanzu, okay. Kaka au Mpanzu nani?
Asa Simba tayari tena wana Ateba.
Kaka mwenyewe. Sasa unajua Jemedali issue ni nini?
Alafu wana Mukwala. Kuja tena Simba.
Jemedali issue ni nini?
Au tumchukue sisi JKT.
Chance, yani Simba kama wana chance ya kumsajili Mpanzu hawatakiwi kuiacha.
Atawapeleka next level.
Yani haijalishi kwamba dirisha limefungwa. Wanaweza wakamsajili hata wakamtoa kwa mkopo Januari akaja.
Yeah.
Lakini ukipata chance ya kumsajili Mpanzu and then huwezi kuiacha kwa sababu ni rafiki yangu sana tu.
Kaka yake ni rafiki yako sana. Simba wanakusikiliza hapa. Wanaweza kuona kama unafanya.
No, anakuja.
Wanaweza wakahisi kaka kati.
Sio kama mtu kati tena. Na huwa Yanga wako vizuri sana.
Hapana.
Yanga ukizubazubaa unapita
Maana unamsikia
No,
naye.
anavyosisitiza.
hapana, anakuja nchini na tutajitahidi akifika aje hapa studio.
Studio, of course.
Aje hapa studio tuzungumze naye.
Yeah.
Amekuwa pia anakuja hapa Tanzania kwa sababu pia ana wachezaji anawamiliki, anawasimamia hapa hapa Tanzania kwenye ligi yetu.
Si kama rafiki yangu Papida. Jeff unamkumbuka?
Papida.
Kwa hiyo Simba kwao, Simba haijawahi kuwa na shida ya dola 10,000.
Yeah. Yeah.
Yaani kama walimlipa Luis Miquissone zaidi ya milioni 50 kwa mwezi, hawezi kushindwa kulipa milioni 20, 23 kwa mtu kama Elie Mpanzu. Una uhakika Elie Mpanzu unamtumia miaka 5 au unaweza ukamtumia miaka 3 afu baadaye kaja pesa nyingi zaidi, kwa sababu ni miongoni mwa hao wachezaji ambao ni hottest property kwenye bara la Afrika kwa sasa.
Safi kabisa. Story ya Mpanzu tulianzisha sisi na mwisho wa siku tunaimaliza Hivi kama ambavyo tumemaliza kwa siku ya leo.
Nafikiri haijaisha.
Na bado haijaisha hii. Tutaendelea nayo jemedari.
Sasa kama mtu anakuja Dar es Salaam na Ansi anasema yeye ataleta mpaka studio, kutakuwa na muendelezo hapo.
Inabidi tutakuwa na mwendelezo.
Tutakuwa na mwendelezo ya.
Haijaisha hii, ndio kwanza inaanza.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.